Yes, mtazamaji wa Nevia Media, na siku nyingine tena tunakutana hapa kwenye channel yetu pendwa ya Nevia Media, na kumbuka huwa tukikutana hapa sisi kazi yetu Nevia Media ni kuhakikisha unapata kile kilicho bora, na tunahakikisha habari za michezo basi hazikupiti. Ikiwa ni siku ya Jumapili, watu wamekwenda kwenye ibada, lakini sisi Nevia Media tunahakikisha kwamba tunapozipata update mbalimbali za kimichezo basi tunahakikisha wewe mtazamaji wa Nevia Media basi zinakuwa hazikupiti. Kwa hiyo sisi hiyo ndio kazi yetu, na wewe support yako ni kuweka tu subscribe hapo ili uendelee kuzipata taarifa za kimichezo. Na siku ya leo tunaenda kukupitishia taarifa kuhusiana na kikosi cha Young Africa, ambapo tuliambiwa kwamba ndani ya kikosi cha Yanga kuna majeruhi kama 8 hivi, ambao alikuwa ni Ibrahim Bacca, Chadrack Isaka Boka, Dube, Depu, Dickson Job, Edmund John na wengineo. Sasa ni kwamba nyota wa Yanga Prince Dube, Chadrack Isaka Boka pamoja na beki Ibrahim Abdul maarufu kama Bacca wamerejea uwanjani baada ya kupona majeraha yaliyokuwa yakiwasumbua. Wachezaji hao walikosa michezo kadhaa ya Ligi Kuu Tanzania Bara kutokana na majeraha, lakini sasa wako katika hali nzuri ya kiafya na wanatarajiwa kujiunga rasmi na kikosi kitakachoingia kambini Machi 31 kwa ajili ya maandalizi ya mechi zijazo. Akizungumza kuhusu hali ya kikosi hicho, msemaji wa Young Africa Shabani Kamwe amesema kurejea kwa nyota hao ni habari njema kwa timu, huku akibainisha kuwa wachezaji wote kwa sasa wako fiti na tayari kwa majukumu yaliyo mbele yao. Wachezaji wote wako katika hali nzuri, na wale waliokuwa majeruhi akiwemo Dube, Boka na Bacca watatarajiwa kuingia kambini Jumanne Machi 31 kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya Ligi Kuu. Aliweza kufunguka hayo msemaji wa Young Africa Ali Shabani Kamwe, ambaye pia ni afisa habari wa timu hiyo. Aliweza kufunguka kwamba wachezaji wote wako katika hali nzuri na wale waliokuwa majeruhi akiwemo Dube, Boka na Bacca wanatarajiwa kuingia kambini Machi 31 kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya Ligi Kuu. Ikumbukwe tarehe 4 Young Africa watashuka dimbani kwenda kukipiga na Tanzania Prison. Hata hivyo, Kamwe ameeleza kuwa kiungo Laurindo Dilson Maria Aurelio maarufu kama Depu bado anaendelea na uangalizi wa madaktari akitarajiwa kurejea mazoezini baada ya wiki moja. Ameongeza kuwa kikosi hicho kitaingia kambini Jumanne kuendelea na maandalizi ya mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara itakayochezwa dhidi ya Tanzania Prison. Katika mchezo huo Yanga watakuwa nyumbani Aprili 4 wakiwakaribisha Tanzania Prison kwenye uwanja wa KMC Complex uliopo Mwenge jijini Dar es Salaam. Hizo ndio habari za kikosi cha Yanga kuelekea kwenye mchezo wao wa hivi karibuni Aprili 4, na ambapo wanashuka dimbani pale KMC kwenda kuvaana na Tanzania Prison. Na ameshaweza kuweka habari ya kikosi kwamba wale ambao walikuwa majeruhi akiwemo Ibrahim Bacca basi amesharejea, na Chadrack Isaka Boka amerejea, na Prince Dube amerejea, na Depu yeye bado wiki moja tu anaendelea kuangaliwa na madaktari kuona hali yake inaendeleaje. Sasa nikusii tu mtazamaji wa Nevia Media, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uendelee kupata habari zetu za kimichezo.